Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na bado tunamtafakari Yesu kama kweli. Tunamtafakari Yesu kama kweli. Jana tuliangalia namna ya pili ambayo inaweza kukusaidia kuifahamu kweli au kuingia katika kweli. Na tuliona kukaa katika neno la Kristo ndio kunatupeleka kuitambua au kuifahamu kweli. Matokeo ya kuifahamu kweli tumeambiwa ni uhuru, na leo nataka tujadili hapo kidogo, na kabla hatujarudi kusoma kwenye Biblia nifanye mambo machache. Cha kwanza ni kukumbushe kwamba siku ya Jumamosi ya tarehe 5 ni siku ya kongamano la wajane, na katika kongamano hili tutakuwa na session ya maombi na neno, na pia kutakuwa na ugawaji wa kitabu cha mjane, Neno na Muujiza, kitabu muhimu sana kwa ajili ya wajane kuwasaidia katika safari wanayoipitia. Na tunapokea wajane wa rika zote, wajane vijana na wajane wazee, lakini wale wasio wajane wanaweza kuja kama wageni kuangalia nini kinafanyika, kujifunza, ili na wao pia waweze kufanya kwenye maeneo waliopo, kwa sababu hatuwezi kuhudumu kwa wajane wote sisi wenyewe. Tunahitaji Roho Mtakatifu ainue watu wengine wengi wanaoweza kufanya. Kwa hiyo kama unasikia huo wito ndani yako, basi karibu sana siku ya tarehe 5 ya mwezi wa pili, siku ya Jumamosi, ili neema ya Mungu idhihirike kwetu sote. Nikukumbushe kwamba kanisa tutakalotumia ni kanisa la Anglican katika parish ya St. Paul's Ukonga. Unashuka magereza, ukishuka magereza kanisa liko karibu hapo. Mungu akutie nguvu. Nisaidie sana pia kukipeperusha kipeperushi hiki kwa wengi unaweza, katika groups nyingi unazoweza kuwafikia, ili yule mwenye nafasi na ambaye Mungu amemkusudia apate kufika. Lakini jingine, nitumie nafasi hii kutangaza sasa location ya Iringa. Kwa Iringa kongamano litafanyikia St. Peter's Wilolesi, karibu na ukumbi wa Suleiman. Kanisa la Anglican St. Peter's Wilolesi, karibu na ukumbi wa Anglican. Nisaidie sana mtu wa Iringa kuanza kuwafahamisha wajane walioko Iringa. Nisaidie sana kuanza kuwafahamisha wajane walioko Iringa, lakini pia mtuombee, kwa sababu utumishi huu ni utumishi wa kimungu. Tunahitaji sana maombi yenu ili tuweze kufanya kikamilifu. Turudi kwenye somo letu leo. Tutasoma tena kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 8. Jana tulisoma aya ya 31 mpaka ya 34. Leo nataka nisome aya ya 32, alafu tutashuka ya 35 mpaka ya 38. Nami ninakusomea. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Aya ya 35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, na nyinyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo miyatendayo. Kuna kitu cha msingi hapa nataka ukione. Hawa watu walimuuliza Yesu kwamba sisi ni uzao wa Ibrahim na hatujakaa katika utumwa wakati wowote. Ndicho tulichosoma siku ya jana. Wewe unatutangaziaje kwamba unatuweka huru? Akawaambia kwamba mtu atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Siri hii kuifahamu inakuhitaji ukae katika neno, ndipo ujue kwamba kukaa katika dhambi ni utumwa. Unaweza ukaketi katika dhambi usijijue kwamba ni mtumwa. Sasa hawa watu wana kitu kimewafunga, wanakitekeleza kwa nia kubwa sana. Kumbe ni utumwa, wanatumika kwa ajili ya kusudi ambalo sio la kimungu. Yesu anawafafanulia katika aya 37, anawaambia vizuri, anasema ninajua ya kuwa nyinyi ni uzao wa Ibrahim, lakini Mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Aya 38, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kwa hiyo kile wanachokihimiza wao kutaka kumuua Kristo ni kitu ambacho shetani baba yao amewasemesha, wasijue kwamba wako katika kutumikia shauri la shetani, wasijue kwamba wako katika kutumikia kusudi la shetani. Baba wa uongo anatuambia sisi mambo na sisi hatujui kwamba ametuambia. Alafu tunajikuta tunachochewa, tuna hamasa, tuna kiu ya kutaka kuyafanya, kiu ya kutaka kupiga mtu, kiu ya kutaka kulipa kisasi, kiu ya kutokusamehe, kiu ya kuendelea kujaza uchungu ndani, kiu ya kuhakikisha umeharibu mambo ya mtu mwingine, kiu ya kwenda kwa mganga, kiu ya kuloga ndugu zako. Yaani unajikuta tu kuna makiu mengi yanainuka ndani, unatamani kufanya jambo, hujui limetoka wapi. Kumbe uko chini ya utumwa ambao unahitaji kukaa katika neno, ulifahamu neno ili likufahamishe kweli, utoke katika huo utumwa. Hawa ndugu wanajiona sio watumwa, anawaambia hata sasa mnatumikia shauri la mtu mwingine. Mimi nayasema yaliyo ya baba yangu na nyinyi mnasema yaliyo ya baba yenu. Amewatuma mfanye kazi, kwa hiyo mmekuwa watumwa huko. Sasa na sisi tunabeba mambo mengi sana sio yetu. Shetani anatuhimiza na kutuchochea kuyafanya. Visa vingi sana tunajaza moyoni. Mashauri mengi mabaya tunajaza moyoni. Vitu vingi vigumu, mambo ya kutendeana hiana, ndugu kwa ndugu. Rafiki yako unapanga kumtendea mambo mabaya, ndugu yako unapanga kumtendea mambo mabaya, unapanga umharibie kazi yake. Uko na wafanyakazi wenzako ofisini, unapanga kwenda kwa waganga ili kazi ya mwenzako iharibike. Unafanya mashauri ambayo sio yako kimsingi na haujui kwamba sio yako. We unajiona kama uko kwenye eneo la fahari. Laiti ungalimjua mwana, laiti ungaliifahamu kweli, kweli ingelikuweka huru, tena huru kabisa. Sasa lazima ufungue moyo wako, mruhusu Mungu akae ndani yako, Roho Mtakatifu akusaidie, neno lake likae ndani yako, ili uweze kuwa huru. Usiitumikie tena dhambi, usiwe mtumwa kwa hiyo dhambi. Kristo anataka sana wewe uwe huru, ulitumikie shauri lake. Wengine wameingia kwenye maagano ya ajabu, unajikuta unatakiwa kutoa sadaka watoto, unatakiwa kutoa sadaka ndugu zako. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa na kiu ambayo hujui imetoka wapi, kumbe ni baba wa uongo anasema na wewe na umeisikia kwenye masikio yako, ukajikuta umeanza kuwa na hamasa ya kufanya uganga na ulozi. Mungu akusaidie kwa neema yake. Chukua hatua leo ya kuanza kukaa katika neno lake. Hata kama hali imefikia pabaya na ni ngumu sana, bado Mungu anaweza kukubadilisha na kukugeuza. Utakapoifahamu kweli, atakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli, kwa sababu yeye ametumwa kututoa katika utumwa wa dhambi. Ametumwa kutuokoa tutoke katika vifungo vya shetani. Mungu yuko tayari kukuweka wewe huru. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa neno lako hili ambalo umeliachia kwetu. Ninakuomba Bwana ukamsaidie ndugu huyu aliyelisikia. Kwanza likae moyoni mwake, ajue ya kwamba kutumika katika dhambi ni utumwa. Anahitaji uhuru wa kulitumikia shauri la Bwana. Anahitaji uhuru wa kukutumikia wewe uliye kweli. Nao utamjuza kweli yote kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Utamuongoza kuifuata vilivyo vyema. Msaidie, mshike mkono, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, ninakuombea baraka na neema na nguvu ya Mungu iwe juu yako. Mungu atakuweka huru kweli kweli.